Saizi. Mimi naitwa Joshua Ibrahim, mchezaji wa Ken Gold. Nataka kuzungumza kuhusu mchezo wa kesho. Ni kweli tumefanya vibaya mechi zilizopita, lakini si kwamba ndio tutazidi kufanya vibaya zaidi, kwa sababu mwalimu ameshatutengeneza, ametuandaa kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo mimi ninachowaahidi kwamba, ninachowaomba kwamba hata Yanga tunaheshimu kwamba ni timu kubwa, lakini tunaomba kwamba isije na matokeo kwamba itakuwaje. So ninachowataka kuahidi kwamba kesho itakuwa ni mechi. Yeah.
Mnaenda kukutana na timu ya Yanga ya wachezaji ambao wenye uimara zaidi na tunaona matokeo mazuri katika michezo iliyopita. Pengine labda hii inaleta pressure yoyote kwenu wachezaji?
Kwa kama mchezaji huwezi kuwa na pressure, but utakuwa na heshima. Ila pressure hamna. So sisi tunaheshimu kwa ni timu kubwa, ni timu imecheza mashindano makubwa na sisi ndo kwanza wanaingia kwenye ligi. So lazima tuheshimu kwa hilo, lakini pressure sidhani, wachezaji wote wako sawa.
Mwalimu ana nafasi yake na wachezaji kama wachezaji mna nafasi yenu katika kuipambania klabu. Mwalimu amezungumza kwamba pamoja na mambo mengine ya kiufundi, lakini wachezaji mna nafasi ya kupambana kuisaidia timu. Matokeo ya mechi nne zilizopita ambayo sio mazuri kwenu, ninyi kama wachezaji mnazungumza nini, lakini mnajisikiaje mkiwa wenyewe kama wachezaji?
Tushakaa sana lakini tumejisikia vibaya kwa sababu hakuna mtu anayependa kupoteza mechi. Kila mtu anapenda kwa sababu wote ni kazi yetu. So tutafungwa ni kupotelewa na kazi, but tumejipanga. Nadhani kuanzia mechi zinazokuja tutashuhudia mambo mengine mazuri, kwa sababu haiwezi kutuharibu kisaikolojia mechi nne na kuna mechi zingine nyingi sana. So tutapambana tukae kwenye nafasi nzuri.
Rekodi ya Young Africans hususan kwenye mechi za hivi karibuni na ni timu ambayo naweza ukaweza kupambana nao kwenye dakika 45 za kwanza, lakini dakika 45 za kipindi cha pili timu nyingi zimekuwa zikipoteza pumzi ya kupambana na Yanga kipindi cha pili. Ninyi kama wachezaji mna namna yoyote ambayo mmejiandaa kuona mnapambana na Young Africans kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90?
Mpira ni akili, mpira sio wanariadha. So kwa Yanga tunajua kabisa kwamba kipindi cha kwanza wenyewe wanasoma mchezo, kipindi cha pili wanakuja kumaliza kazi. So kuhusu hilo kocha ashatuambia, so sidhani kama kutakuwa na kitu kingine cha tofauti na tofauti walivyosema mwalimu. So kwetu sisi haitakuwa hivyo.